Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Huu waligani mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, na natumai mzima wa afya na muda kama na uko kando kando ya redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu. Kama kawaida, na ukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa. Naitwa Safari Alimasi, mchambuzi wako wa leo, itasaidiwa mitamboni na Jean Ekala Jaden, na kualika kuambatana nami mwanzo hadi mwisho. Msikilizaji, nasema karibu. Na kabla ya uchambuzi wa habari zetu kwa kina, hebu fuateni habari muhimu ambazo za leo zasomwa na Sudi wa Sudi Valante. Karibu Sudi, huwa gani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu nipo salama kabisa, ila tu homa ndio hivyo.
Sawa, sijui umeandalia nini wasikilizaji kwenye habari muhimu
Leo katika habari muhimu tuanzie hapo Kongolo ni kwamba pesa 12,000 za Kongo, simu moja aina ya Android na mbili ndogo kupelekwa. Hayo ndiyo matokeo ya kitendo cha uporaji kilichoendeshwa na watu wasiojulikana bado waliokuwa wamemiliki silaha kinyume cha sheria ndani ya kijiji cha Kongolo, sekta ya Mtambala, tarafani Fizi. Kule Minova, shirika la raia katika eneo la Minova tarafani Kalehe jimboni Kivu Kusini limeomba serikali ya Kongo kufanya kila jitihada ili kuhamasisha raia wa Buchunda kuishi bila wasiwasi kutokana na kuhofia milipuko ya mabomu katika eneo hilo. Na kule Rutshuru, wakaaji wa kijiji cha Vichumbi tarafani Rutshuru jimboni Kivu Kaskazini wanapitia hali ngumu ya maisha, hasa ukosefu wa maji safi. Ndivyo amesema Bwana Joseph Kambale Muindo, mwenyekiti wa shirika la raia, wakati wa mahojiano na Radio Kivu. Na mwishoni ya habari za kitaifa, ambako viongozi wengi wa miungano ya kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametaja kutoridhishwa na uundwaji wa serikali mpya ya Judith Suminwa Tuluka kwa kile wanachodai kuto kuwakilishwa katika serikali hiyo. Hivyo wameomba Rais Felix Tshisekedi kutumia hekima ili kuridhisha kila upande. Naweka nukta kwenye habari muhimu, mwenzangu Safari Alimasi.
Asante sana Sudi wa Sudi Valante kwa usomaji wa habari muhimu. Hivi sasa msikilizaji, tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na paa katika mji wa Baraka. Shirika la wachukuzi wa watu pamoja na mizigo wa Promoteco limewataka waendesha pikipiki wanaopaki pikipiki zao katika parking ya JTM kuheshimu vyema sehemu waliopewa kwa ajili ya kupaki vyombo vyao. Hivyo ni kutokana na ajali za mara kwa mara zinazosababishwa na wao kutokuheshimu sheria za barabara. Katika mazungumzo na redio yako, Bwana Amuri Gabriel Jacques, supervisor wa ofisi ya shirika hilo mjini Baraka na tarafani Fizi, amesema kuwa waendesha pikipiki wanaacha sehemu waliopewa na kwenda kukaa barabarani na hivyo kupelekea ajali kwa nyingi, kama anavyoeleza kwenye maiki ya Radio Kivu.
Parking ambayo inaitwa JTM, nafasi ambao waendesha pikipiki wana parking gisi haipaswi kuparking, na wanatuma mpaka gari zinakuja kuwapitua mara kwa mara. Ndio maana mimi nakuja kwenye redio kuja kuwajulisha wale waendesha pikipiki ambao wanatia pikipiki zao makosa, wanatuma mpaka pikipiki zinafanya maaccident ile nafasi. Kosa ni ya waendesha pikipiki kwa sababu nafasi ambao waliambiliwa wakae ama wa parking sio nafasi ambao wanaenda kuparking. Waendesha pikipiki wanaenda kuparking barabarani mpaka inafikia kiasi kwamba zile gari zinaenda zinapitua zile pikipiki. Wale waendesha pikipiki ambao wanatia pikipiki zao nafasi ambazo haziruhusiwe, inabidi watoshe zile pikipiki pale. Kwa sababu gani? Hiyo nafasi ni nafasi ya kona, yani ni nafasi ambayo kuko korosi. Ukishakutaniwa uko pale, sisi watu wa ofisi ya waendesha pikipiki tutatuma wainspektere pale, pikipiki yoyote ambayo tutakuta ile nafasi tutaifunga, na wale waendesha pikipiki wakikataa, tutaita vyombo vya sheria ama polisi ya barabarani roulage, ili waje kuwaondoa ile nafasi, kwa sababu naweza tuma sisi tunapoteza hata mwendesha pikipiki umoja kufatana na gisi wanavyotia pikipiki katikati ya barabara. Tatizo ni waendesha pikipiki wanaacha nafasi ya kwenda kuparkinge, wanaenda kuparkinge katikati ya barabara. Mimi kama vile kiongozi wao nakuja kuwaonesha na kuwaambia Yeyote ambaye atatia tena pikipiki barabarani, yaani atafuatiliwa na vyombo vya sheria ya barabarani. Wale waendesha pikipiki tafadhali waheshimu gisi walivyotengwa ama walivyopewa hiyo nafasi ya kutia pikipiki, wasitie pikipiki barabarani, kwa sababu sisi hatupendi kupoteza mwendesha pikipiki hata umoja. Ne? Hivi nakuwa pikipiki ya tatu ambayo inapituliwa na gari pale na kuja kuonekana ni waendesha pikipiki ndio wako na kosa. Ninawaomba wale waendesha pikipiki ambao wako na masikio wasikie, ili kiasi kwamba washike yale ambao serikali inahitaji.
Huko Kongolo katika sekta Mutambala ni kwamba pesa 12,000 za Kongo, simu moja ina Android na mbili ndogo kupelekwa. Hayo ndiyo matokeo ya kitendo cha uporaji kilichoendeshwa na watu waliokuwa wakishikilia silaha ambao bado kujulikana katika kijiji cha Kongolo, sekta Mutambala, tarafani Fizi. Duru za shirika la raia pa Kongolo zataja kuwa zilikuwa pande za saa 6 usiku ndipo washtumiwa wahalifu hao walivamia kundi la watu waliokuwa wakitoka kwenye vibanda vya sinema ili kushuhudia fainali kati ya timu ya Real Madrid na Borussia Dortmund. Paul Kamenge ni mwandishi wa shirika jipya la raia eneo hilo, anaonesha namna hali ilivyokuwa.
Ndiyo, jana mamida ya saa 6 ya usiku vijana walikuwa wanaenda kuangalia mpira finale ya Tale na Lumunde. Sasa kwa bahati mbaya, kwa hiyo walikuwa wanaenda angalia hawakuonesha machi. Wao mkwanza rudia manyumbani, wakakutana na mabandia walikuwa na aka na mpanga, wakanyang'anyiwa simu tatu, Android moya na simu mbili za mabuto milfra. Sasa wakati yenyewe walikuwa wanaanza kuwa kuzozana nao, wenyewe walikuwa wanawakia nyuma wa wale vijana juu ya kutaka kurudia waende ingine fasi kuangalia wale mabandia, wakapanda moto mbio ilikuwa inatoka ngambo za Kibanga ikaelekea mara moja Sebele, kwa sababu hapa kwa mimi waita ni fasi wanaita Kongolo, msektere ya Mtambala, groupement ya Babwari, localité Bakwalumona, so village ya Kongolo. Unajua nchi yetu watu wengi wanachukulia sana masiraha, siwezi kutofautisha kama walikuwa ni wazalendo aidha walikuwa ni jeshi la taifa. Hapana, ni mabandia tu, walikuwa wanavalia sare za kijeshi, hizo tenia ambazo FARDC ilikuwa inavala zamani. Hapa Kongolo wanafanya usalama, hapa ni jeshi la taifa FARDC. Bo, tunaweza kuitisha serikali kama vile shirika jipya la kiraia Nouvelle Société Civile Congolaise, tunaita serikali wa kuendelea kufanya doria ili wakaaji waendelee kufanya mambo yao kwa amani, kwa sababu kama mambo ya vile naendelea itaendelea kutatiza usalama, wakati hiyo hali ya sisi hatuiishi. Ni mambo ya mapya kabisa ambayo hatujawahi kuona.
Mkuu wa tarafa Fizi Bwana Sami Kalonji Badibanga ameataka makabila yanayoishi tarafani Fizi kutumika kwa ajili ya amani ili kuwezesha maendeleo tarafani humo. Kupitia audio aliyoisambaza kwenye mitandao ya kijamii, mkuu huyo wa tarafa Fizi ameomba kwa serikali kuu ya Kinshasa kutumia nguvu ili kuwarudisha kwao makundi yote ya kigeni yanayoyumbisha usalama tarafani Fizi. Au kuhusu swala la wazalendo, kiongozi huyo ameitaka serikali kuimarisha mchakato ili watambulike kama jeshi la akiba. Sikiliza ujumbe wake Sami Kalonji Badibanga.
Tarafani Fizi iliteseka sana tankia vita ya Mulele, vita ya Songa Mbele, na mpaka leo mavikundi mbalimbali ya kikeni ni ya ndani ya Kongo inaendelea kutatisa na kuleta vuruko ndani ya tarafani yetu Fizi. Na ndio maana wakaji wa Fizi wote wa makabila zote ndani za Fizi wote wanakataa, wanasema sisi wakaji wa Fizi tunapenda amani, na amani ndio msingi ya maendeleo, na ndio maana sisi tunasema ya kwamba hatupendi tena vita ndani ya tarafani yetu Fizi. Kwa maukundi mbalimbali wenye kushika silaha, tunasema ya kwamba tarafani Fizi wakaji wote wanakataa, wanapenda amani. Kwa mavikundi za mainchi jirani, tunaomba rais wetu wa Kongo kupitia ministre wa defense wajikaze, wakui watafuta hawa wakeni wenye kuleta vuruko ndani ya tarafani Fizi wawarudisha kwao. Kwa makundi mbalimbali wenye kuishi ndani ya tarafani Fizi ya Kongo, tunaomba stati ya wazalendo, rais wetu wa Kongo kupitia ministere ya defense ba accelere processus yabo ya stati yabo ijulikane ya wazalendo, porque tujue ya kwamba wazalendo wetu wako regroupe fase fulani na amani ya kudumu irudie ndani ya tarafani yetu Fizi. Fizi ni muji wa makimbilio, makabila zote za Kongo mzima zinaishi hapa Fizi, banakuya kutafuta maisha. Tunawaomba viongozi ya makanisa, Wanotable wa Fizi na wanotable wa Kifuliru, wanduku zetu wenye kuishi ndani ya tarafani Fizi, tuombee nchi yetu, tuombee tarafani Fizi, tushaurie wanduku zetu wenye kushika masila ya kwamba fujo yoyote, mapigano yoyote ndani ya tarafani Fizi italeta masara.
Upande wao shirika la raia pa Minembwe kupitia kiongozi wake Senka de Ruvuzangoma amemtaka mkuu wa tarafa la Fizi kutokuwa na zoezi ya kuingia ndani ya ofisi yake kutoa jumbe, bali kuwa na zoezi ya kutembelea eneo mbalimbali ili kujua matatizo yao, kama alivyoeleza kwenye maiki ya mwenzetu Lubonga Bakwala Voix Tombwe.
Unasikia ujumbe wa kiongozi wa tarafa la Fizi kuomba kwamba amani ipatikane mahali pote. Anawaita vikundi vinavyomiliki silaha ikiwa vya ndani ya nchi na vile vya nje ya nchi. Anaomba serikali kubwa ya Kinshasa iwashughulikie na kuweza kuwaomba warudi kwao. Tunapokea ujumbe huo na furaha, lakini pia tunaupokea na wasiwasi kidogo kwa kusema kwamba hapa kwa eneo ya milima mirefu ya Minembwe kunapita karibu miaka 6 na zaidi kunapatikana vita. Hatujasikia ujumbe yake inatangazwa kama leo. Sijue sasa ni kwa nini leo tunamuomba sisi kama shirika la raia la milima mirefu, hicho kikao cha usalama ambacho kimefanyika Fizi, declaration ambazo anatosha kwenye mitandao ya kijamii isibakie hapo tu. Tunaomba conseil de sécurité zikuwe zinafanyika sehemu zote za Fizi, yaani kama jana imefanyika hapo Fizi, kesho anaweza kuifanyia Baraka, kesho yake anaifanyizia Mboko, kesho yake anaifanyizia Lulimba, kesho yake anaifanyizia Rugezi, kesho yake anaifanyizia Minembwe, kesho yake anaifanyizia Bokoboko. Hapo atakutana kila kabila. Tuna propose hii conseil de sécurité ikuwe rotatif na ba chef de groupement bakuwe, ikuwe conseil de sécurité élargi na bakuwe bana associer bale ba chef bakuwe banaenda muile conseil ba chef de groupement. Kwa mshangao ni kuona kwamba hiyo conseil inafanyika, lakini tungali na shida ya kuona kwamba njia hazifunguke, watu hawatoki Bokoboko, Wanyamulenge hawashuke vizuri Bokoboko, wengine watu wa Minembwe, najua ça fait des années sisi huku Minembwe.
Tubaki tu hapo tarafani Fizi ni kwamba wakati ambapo mchakato wa jeshi la ulinzi wa Umoja wa Mataifa MONUSCO kuondoka nchini DRC ukiendelea, balozi wa amani ulimwenguni tena notable wa Fizi ametaja kupongeza hatua hiyo kutokana na kutokuona matunda yoyote kwa uwepo kwa jeshi hilo kwa miongo kadhaa. Pastor Jeremy Maungo Kimbiti ametoa pia mwangaza kuhusu vifaa vilivyoachwa na MONUSCO mjini Baraka. Akizungumza nasi, balozi huyo ameonyesha hapa mtazamo wake kuhusu kuondoka kwa MONUSCO nchini Kongo kwa jumla na Fizi kwa upekee.
Kuhusu kwenda kwa MONUSCO, kweli ni jambo nzuri, jambo nzuri kwa sababu karibuni miaka 10 tuko na MONUSCO pale na hakuna usalama, ni vita, ni ukosefu wa usalama, na ili inatuma watu wanafurahia kwenda kwa MONUSCO. Ingelikuwa presence ya MONUSCO ilisaidia kuleta usalama, hatungelisema, hatungelifurahia kwenda kwa MONUSCO. Juu alikuya juu ya usalama na hatukuona ile usalama. Alors ile tunaweza sema kwenda kwao ni furaha, labda hatujui, labda walikuwa wanachochea d'une façon d'une autre. Tuangalie sasa kwa absence yao itakuwa namna gani.
Kwingineko wameomba raia kutokubali vifaa walivyoachiwa kutoka katika muji wa Baraka.
Ya pili, kuhusu mashine ama vyombo ambayo MONUSCO iliacha, ni kusema kama kuna kuwaka ile wanaita contribution ya, inawezekana société, inawezekana entreprise moya kama iko fasi, kuna kuwaka ile wanafanya impact social, inapaswa kucontribuer kwa maendeleo ya fasi. Na kama wanaenda MONUSCO wanaacha vyombo kama vile vyombo inapaswa kubakia presque partout walienda, ile vyombo ilibakia ile fasi. C'est pourquoi mimi ninasema ya kwamba ile vyombo ambao MONUSCO iliacha inapaswa kuwa kwa faida ya vile ya Baraka, na labda kuendelesha inapaswa kuwa aussi kusaidia territoire ya Fizi. Haiwezi toka de toute façon, haiwezi toka mu territoire ya Fizi, hasa vile ya Baraka. Kwa hiyo ingelikuwa vema société civile Pamoja na raia musimame kwa ile swali. Antuka vyombo hawezi enda Bukavu, ni wa MONUSCO walikuwa Baraka, na ile vyombo inapaswa kusaidia vile yetu ya Baraka. Kono wa MONUSCO walikuwa Bukavu, walikuwa Uvira, na ile fasi yote wanakuwa na wako Uvira, wanaacha vitu ile fasi walikuwa. Je crois que kwa mfano kama wanajenga salle de réunion, est-ce wataenda ile salle de réunion itaenda Bukavu? Haitaenda Bukavu, inabakia kufaida ya pale, na ndio vile vile vitu ambao waliacha vinapaswa kuwa kufaida ya vile ya Baraka.
Na kwenye habari za michezo ni kwamba timu 8 ambazo zilikuwa nawakilisha tarafa ya Fizi kunako michuano ya ligi ya jimbo huko Bukavu zote zimetupwa nje ya mashindano hayo. Mengi zaidi na mpisha Sudi wa Sudi Valente pamoja na Omar Makelele Ozil kwa habari zo za michezo.
Asante msikilizaji mpendwa wa Kiswahili ya Radio Kivu. Leo katika habari za michezo niko na mwenzangu Mari Makelele Uzile. Lakini Uzile, kwa mara ya kwanza tangu tuwe kwenye kipindi cha michezo sijawahi kuona unavalia jezi ya Real Madrid. Labda hivyo ni kwa nini?
Yes, unajua tena ni mababe wa Ulaya bwana. Taji la 15 la UEFA Champions League si mchezo, ina maana inabidi tu nivalie hiyo leo.
Asante msikilizaji, leo katika habari za michezo mshamsikia mwenzangu Mari Makelele Uzile ambaye alikuja na jezi ya Real Madrid katika studio za Radio Kivu. Tuanzie hapa ndani ya mji wa Baraka. Katibu wa kamisheni la soka kwa vijana tarafani Fizi na mji wa Baraka Bwana Sadiki Kitungano Deni ametoa wito kwa viongozi wa vilabu vinne ikiwa ni Revedi Kalinga, Vese la Victoire, Betreze pamoja na klabu ya FC Ra kuja na pesa za kujorozesha ili timu hizo ziweze kushiriki kwenye michuano ya ligi ya jimbo Bukavu, kwani muda umekwisha.
Ya, unajua Sudi wa Sudi ni kwamba jambo lingine ambalo linasumbua timu zetu za daraja la pili hapa Baraka ni ukosefu wa udhamini. Kwa kuwa watu wengi sana wanajiweka kunako timu kubwa, lakini wanasaulika kama vile vile zile timu kubwa zinakuwa zinapata wachezaji wazuri ni kutoka huko katika daraja la pili. Kwa hiyo timu hizi zinakuwa zinasumbuka sana. Kwa hiyo wawekezaji wa soka tarafani Fizi na mji wa Baraka wanaweza kuwa vile vile wanaangalilia timu hizi za watoto, timu za daraja la pili, kwa kuwa ukiangalia timu zote za hapa katika mji wa Baraka zinakuwa na wachezaji ambao walitoka daraja la pili. Kwa hiyo wakiachililiwa, basi na matunda ya timu zetu za daraja la kwanza hapa takuwa nafifia kwa kuwa wameachililiwa. Lakini kama daraja la pili linawekewa mkono na wadhamini, watu wanawaunga mkono, sapoti sana kwa wachezaji, utakuja kuona kuwa hata timu zetu za daraja la kwanza hapa zitakuwa na matunda mazuri kwa kuwa wachezaji wazuri wanakuja daraja la pili. Sudi wa Sudi.
Nilipojaribu kuhojiana na kamisheni wa soka la vijana tarafani Fizi na mji wa Baraka, huyu Bwana Sadiki Kitongano Deni amesema ya kwamba siku ya Jumatatu, yani siku ya kwanza, kuna kikao ambacho kimeandaliwa kwenye uwanja wa Lumumba.
Ya, ni vile kikao kimeandaliwa, labda kule utakwenda kuongea yapi ambayo atafanyika ili angalau kupatikane timu ambayo itakwenda kuwakilisha tarafa la Fizi kule Bukavu upande wa vijana.
Lakini kwingineko ni kwamba timu 8 zilizokuwa nawakilisha tarafa la Fizi kwenye michuano ya ligi ya jimbo Bukavu zote 8 zimeondolewa, ambako timu ya mwisho ilikuwa ni Cafe du Congo ambayo imeondolewa siku ya Jumamosi kwenye hatua ya robo finali.
Ya Sudi wa Sudi, labda tuseme ni jambo la kusikitisha na ni jambo la huzuni sana watu wa tarafa la Fizi kupokea habari hizo, sababu ukiangalia ni tarafa la Fizi ambayo ilikuwa imewakilishwa na timu 8. Hiyo ni historia kubwa tangu soka ianze jimboni Kivu Kusini, hakujawahi kuonekana tarafa ambayo litaweza kuwakilishwa na timu 8, lakini mwaka huu vimeonekana tarafa Fizi imeweza kuwakilishwa na timu 8, lakini timu zote Sudi wa Sudi bila mafanikio. Hata katika hatua ya nusu fainali hatukufika, labda Cafe du Congo kidogo ndo ameanguka katika robo fainali, lakini haijatosha na haijaridhisha mashabiki wa soka tarafani Fizi.
Basi msikilizaji, tumalizie na taarifa hiyo katika bara la Ulaya ni kwamba fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Ulaya ilitimua vumbi usiku wa siku ya Jumamosi kuamkia siku ya Jumapili, ambako miamba ya huko nchini Hispania Real Madrid waliwatambia klabu ya Borussia Dortmund ya huko nchini Ujerumani mabao 2-0.
Ya Sudi wa Sudi Valentin, timu ya Borussia Dortmund wanaonekana kuwa kutokuwa na bahati katika uwanja wa Wembley pale Uingereza. Kwa hiyo hiyo ni fainali yao ya pili kuweza kupoteza. Ifahamishe miaka 11 iliyopita hii Borussia Dortmund imepoteza tena fainali mule mule katika uwanja wa Wembley dhidi ya maasimu wao wa Bayern Munich. Kwa hiyo tena utakuja kuona kuwa ni Real Madrid ambao wanaendelea kujionyesha kuwa wao ni wafalme wa taji hili la UEFA Champions League, taji 15, jambo ambalo halijawahi kutokea katika historia ya soka. Hakuna timu yoyote ambayo imefikisha taji hizo, lakini wao wamezifikisha. Na kizuri zaidi Sudi wa Sudi ni kwamba mchezaji Toni Kroos ameweza kustafu akiwa mzima zaidi na ameweza kustafu akiwa na taji lake la sita la UEFA Champions League. Labda hiyo ni habari nzuri upande wake, ila ni habari mbaya vile vile kwa mashabiki wa Madrid.
Ambayo watampoteza Toni Kroos msimu ujao.
Ya Madrid na Toni Kroos wameachana. Kuna baki aweze kucheza michuano ya Euro na akimaliza basi anatundika viatu, hakuna kucheza. Amekuambia kuwa lazima astaafu akiwa mzima kuliko kustafu ameshakuwa mzee, hawezi tena hata kupiga shuti golini. Sudi wa Sudi.
Kijana alikuwa bado fiti ule kabisa.
Ya, ni kijana ambaye utaangalia hata vile vile Madrid wanasema kuwa hatutawahi kupata mchezaji ambaye atakuja kuziba pengo lake. Labda wataweza kubrikole, watafabrike mule, lakini hakutaonekana mchezaji ambaye anaweza akasajiliwa kuja kuziba pengo ya Toni Kroos.
Msikilizaji, ni hapo ndipo tumefika mwisho kwenye habari zetu za michezo. Tukutane kwa mara nyingine.
Niwashukuru sana Sudi wa Sudi Valente na Umari Makelele Ozil kwa habari zenu za michezo zenye utamu mwingi. Msikilizaji, endapo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza vyema uchambuzi wa habari zetu kutoka kwenye idhaa Kiswahili ya Radio Kivu ambao tunatangaza kwenye masafa 93.0 FM katika mji wa Baraka. Vile vile unaweza ukatupata kwenye mtandao wetu wa YouTube ukiandika Radio Kivu Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa ni habari za kitaifa ambako viongozi wengi wa muungano wa kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametaja kutokuridhishwa na uundwaji wa serikali mpya yake Judith Suminwa Tuluka kwa kile wanachodai kutokuwakilishwa katika serikali hiyo. Hivyo wameomba Rais Felix Antoine Tshisekedi kutumia hekima ili kuridhisha kila upande. Ripoti kamili na mwenzetu Baume Sadi Francois ndani ya studio. Karibu Baume.
Baada ya kutangazwa rasmi kwa serikali mpya na ya kwanza ya Waziri Mkuu Judith Suminwa Tuluka, uongozi wa Muungano Tukufu wa Taifa unaoongozwa na Augustin Kabuya uliendesha mkutano wake wa kwanza wa mashauriano mnamo Ijumaa Mei 31, 2024 na viongozi wa vyama vya miungano ya kisiasa ambao ni wanamemba wa muungano huo mkubwa. Mkutano huu ulifanyika katika hali ambayo baadhi ya wabunge wa kitaifa na viongozi wa makundi ya kisiasa walishtumu ukosefu wa usawa katika muundo wa timu mpya ya serikali. Baadhi ya mikoa imewakilishwa na wanamemba wengi, huku mikoa mingine ikitengwa kabisa na kukosa hata mwakilishi mmoja kwenye serikali yake Bi Judith Suminwa. Mwishoni mwa mkutano huu wa kwanza kisha kuundwa kwa serikali, Augustin Kabuya, mratibu wa wingi madarakani, aliahidi kupeleka ripoti kwa Rais Felix Tshisekedi ambaye ndiye mkuu kiongozi wa Muungano Tukufu wa Kitaifa. Hapa namnukuu: "Tulimaliza mkutano wetu vizuri. Watu wasitumie mitandao ya kijamii kwa ajili ya kukutana tu. Kuna mambo mengine tulizungumza kama wanafamilia, tutaripoti kwa muhusika," alihakikisha mbunge wa kitaifa Augustin Kabuya. Katika taarifa iliyotolewa baada ya kutangazwa kwa serikali, wabunge wa kitaifa kutoka jimbo la Maniema walitaja kusikitishwa kwao kuona kwamba hakuna raia wa Maniema ambaye ametangazwa katika serikali ya Judith Suminwa. Katika nakala yao iliyosomwa na mbunge wa taifa Prosper Tunda, walisikitishwa pia kutokana kwamba hakuna hata mwananchi wa jimbo lao apatikanaye katika ngazi mbalimbali za taasisi, hasa katika ofisi ya bunge na ndani ya serikali. Kwa mujibu wao, kukosa kwao wadhifa wowote kunazoofisha ushirikiano wa kitaifa na pia ni kinyume na katiba ambayo inaeleza kuwa muundo wa serikali lazima uzingatie uwakilishi wa kitaifa. Wakikabiliwa na hali hii, waliomba Rais Felix Tshisekedi kama kiongozi wa nchi kutumia hekima ili wananchi wa Maniema wapewe pia wadhifa mbalimbali kama fidia. Katika video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii, mbunge wa kitaifa Eliezer Tambwe pia alikashfu kuona muungano wake wa 4AC kutoshirikishwa katika serikali hii. Ni vivyo hivyo pia kwa muungano wa kisiasa wa ACPA wake Gentiny Ngobila, licha ya uzito wake wa idadi ya wabunge 12 wa kitaifa. Kutangazwa kwa serikali hii kunakuja karibu miezi 5 baada ya kuapishwa kwa Rais Felix Tshisekedi, lakini pia karibu miezi 2 baada ya kuteuliwa kwa waziri mkuu mpya Judith Suminwa. Serikali hii yenye wanamemba 54 ni jibu la muungano wa wingi madarakani katika bunge la kitaifa, yaani Muungano Tukufu wa Taifa, familia ya kisiasa iliyomsindikiza Felix Tshisekedi wakati wa uchaguzi mkuu wa Disemba 2023. Miongoni mwa mawaziri hao 54 kuna mawaziri wapya 30, mawaziri 15 kutoka serikali iliyopita ambayo waliteuliwa tena kushika nyadhifa zao na wengine 9 walioteuliwa tena ila katika wizara zingine. Katika siku zijazo, serikali ya Suminwa itawasilishwa bungeni ili kuhalalishwa kwa mpango wake wa utekelezwaji.
Asante Baume Sadi Francois. Hivi sasa tujielekeze huko Kamanyola Baada ya waziri mkuu nchini DRC kuunda serikali itakayotumika kwa muhula huu wa miaka 5, huku akimteua Bi Raisa Malu Dinanga kwa waziri wa elimu nchini humo, hatimaye mwenyekiti wa muungano wa utetezi wa haki za walimu pa Kamanyola Bwana Jean Paul amepongeza vya kutosha hatua hiyo kwa kuwa na imani sekta ya elimu nchini Kongo itaimarika. Upande wake kiongozi huyo ni kwamba Bi Judith amefanya jambo nzuri kumteua Bi Raisa kama waziri wa elimu kwa kuwa kina mama ndio wanajua uchungu wa mtoto na ana imani atatenda kazi vyema. Hapa tumsikilize.
Kulingana na kutangazwa ya government ya Congo ambayo inaongozwa na Mama Suminwa Judith, kweli kwa kumteua mwanamke kwa kusimamia bunge la elimu, sisi kwetu tunasema aksanti, sababu kulingana na magumu mwalimu anaipitia, tunawaza kama itapata suluhisho. Sababu gani? Sababu mama ni yeye anajua uchungu ya mtoto, anampeleka tumboni miezi 9, na badala ya miezi 9 mtoto anaendelea kumsumbua akinyamba munguo na mama anazifua na mateso ingine na kumnyonyesha. Kwa ajili ya hiyo, ninafikiria kwamba Tony Mwaba ambaye ameacha uongozi wa Ministeri ya Education, kwa kweli hakukuwa na huruma na huzuni na uchungu zaidi kama vile ambayo mama ambaye anakamata hii ministeri kwa leo, na ambayo walimu wote wanatega masikio na macho yao wanamtegemea mama ambaye anaiongoza hii ministeri kwa leo. Ninafikiri ya kwamba hawataingia mu vitu ambavyo walimu kila mara wanataja waheshimu mikataba ambayo zimekwisha kusainiwa, sababu ni nyingi sana, lakini unajikuta kama sisi wawakilishi wa walimu tunaitwa pa Kinshasa, na tunapoitwa pa Kinshasa hakuna kabisa hata siku moja makubaliano yanatimilika, na tunaanza kushutumiwa na wenzetu walimu eti sisi huenda tunakula rushwa, ijapo hapana. Na kulingana na hiyo tunafikiri ya kwamba mama huyu ataleta suluhisho kwa magumu ya walimu, kwa sababu maisha ya walimu kwa kweli inapatikana katika hatarini. Hakuna mwalimu wa shule la sekondari ama la msingi wa territoire ambaye anaweza kumsapoti mtoto wake kwenye chuo kikuu niveau ya nchi yetu ya Kongo. Na ndio maana tumesema ya kwamba Rais Tshisekedi, Felix Tshisekedi, amefanya vizuri sana na ameongozwa na Roho Mtakatifu kwa kumteua mama huyu kusimamia ministeri hii ya education.
Hivi sasa tujielekeze huko Minova ambako shirika la raia katika eneo la Minova tarafani Kalehe jimboni Kivu ya Kusini limeomba kwa serikali ya Kongo kufanya kila jitihada ili kuhamasisha raia wa Buchunda kuishi bila wasiwasi kutokana na kuhofia milipuko ya mabomu katika eneo hilo. Katika mazungumzo na mwenyekiti wa muundo huo wa raia ni kwamba yapata sasa siku kadhaa raia wa Minova wanaishi katika hali ya sintofahamu kutokana na mabomu yanayoendelea kuripuliwa na hivyo kusababisha madhara mbalimbali, kama alivyoeleza hapa mwenyekiti huyo wa shirika la raia. Tumsikilize.
Vyombo vyenye kuripuka vinaendelea kuokotewa ndani ya Avenue Ruchunda ndani ya mji wa Minova, na hiyo yameweza kutolewa na wakaaji hata watetezi wa haki za binadamu ndani ya mkusanyo iliyofanyika ndani ya ofisi ya shirika la raia Bureau ya Coordination ya Force Vive hii tariki 29 mwezi huu wa 5. Ndiyo maana sisi kama shirika la raia tutaomba kwa wakuu viongozi wa serikali wa jeshi kujielekeza nafasi hiyo ili kuhimiza maraia na kuwapa moyo, sababu wanaishi na woga mwingi wakihofia usalama wao wakati wameogota mabomu, grenade hata masasi na wamezipeleka kwenye jeshi letu, na zingine kwa saizi kunakuwa bombe na ambayo inakuwa ndani ya latrine na haijaweza kuondolewa pale. Pia tunaomba kwa wakuu viongozi wa jeshi na unité za wapartenere ambao zinajihusisha na déminage kuweza kujielekeza huko Ruchunda ili wahimize raia na kuondoa mabomu hiyo ambayo inakuwa ndani ya latrine na hizo zingine ambazo zinalokotewa. Pia kutembelea nafasi kote ambako bomu zimeweza kuangukia ili waweze kutizama na kujua za wapi ziliweza kuripuka na za wapi ambazo hazikuripuka ili waweze kuziondoa, sababu kwa saa hizi tunafikia bomu 32 ambazo zimeanguka ndani ya mji wa Minova na kuu ambazo zimebomoa manyumba, zimewaua watu na zingine zimeharibu mimea. Ndio maana wakuu viongozi waangalie jambo hilo kwa makini.
Tumalizie uchambuzi wetu wa habari na uko Rutshuru katika jimbo la Kivu ya Kaskazini. Wakaaji wa kijiji cha Vitshumbi tarafani Rutshuru jimboni Kivu Kaskazini wanapitia hali ngumu ya maisha, hasa ukosefu wa maji safi. Ndivyo amesema Bwana Joseph Kambale Mwindo, mwenyekiti wa shirika la raia eneo hiyo, wakati wa mahojiano na redio yako. Upande wake kiongozi huyo ni kwamba ukosefu wa maji katika kijiji cha Vitshumbi kunasababishwa na kufungwa kwa barabara ya Kanyabayonga ambako ndiko kunatokea maji, huku akiomba kwa mashirika ya kiutu pamoja na serikali kwa ajili na msaada. Bwana Joseph Kambale Mwindo anaeleza.
Un bidon qui s'achetait à 1000 francs, aujourd'hui on commence à acheter ça à 3000, 4000.
Tulikuwa tukinunua bidon moja ya maji ku 1000 francs, lakini leo hii tunanunua bidon moja ku 3000 au 4000 francs, na hii ni shida kubwa kwa wakaaji wa Vitshumbi.
Alors c'est un problème pour la population de Vitshumbi. C'est ainsi que nous sommes en train de souffrir et les gens commencent déjà à consommer au moins l'eau des pluies, les uns, les autres, l'eau même du lac.
Hivi ndivyo tunavyoteseka kwa ajili ya maji. Watu wameanza pia kutumia maji ya mvua na wengine wameanza kutumia maji ya ziwa kwa sababu hatuwezi kufika huko magharibi mwa ziwa, huko Buholu, mitumbwi yetu haiwezi kuingia na biashara yetu pia haiwezi kuingia.
Vous voyez qu'au côté ouest ici, dans le bois là-bas aussi, nous n'avons pas accès de faire entrer nos pirogues ou bien nos marchandises de l'autre côté. Alors ça devient un problème pour la population de Vitshumbi. Ici, nous sommes en train d'observer aujourd'hui une pénurie de l'eau et un danger parce que demain ou après-demain, il y aura une maladie hydrique quand les gens sont en train de consommer de l'eau qui n'est pas traitée et de l'eau de la pluie, c'est déjà un problème pour la population.
Hii ni shida kubwa kwa wakaaji wa Vitshumbi. Hakika tunateseka sana zaidi juu ya maji, na ni shida maana kwa siku za mbele magonjwa yatokanayo na maji machafu yanaweza kutokea.
Msikilizaji, ni kupitia taarifa za uko Rutshuru ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa nyote mliotutegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Vile vile namshukuru rubani wangu ambaye ni Jean Ekala Jaden, pia na watangazaji wote wa Radio Kivu waliochangia kwa ajili ya kuandaa uchambuzi wa habari. Aliyekuwa kwenye maiki kwa siku ya leo ni mimi Safari Almasi Lemetinoir. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwai.